Hujambo na karibu tena katika dakika 5 za makala ya Wajenzi wa Taifa ambayo inakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 1 hadi saa 2 kamili usiku ndani ya kipindi cha Habari Extra. Jina langu naitwa Filipo Dode Bugobora. Karibu jumuike nami hadi mwisho wa kipindi. Makala hii kwa leo inamwangazia mwanamama Zainab Matitu Vullu, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Pwani.
Nchi yetu tuijenge.
Zainab Matitu Vullu ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani. Elimu ya sekondari aliipata katika shule ya sekondari Kisutu na baadaye akajiunga na kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari Mzizima. Alipata elimu ya uandishi wa habari katika chuo cha Nyegezi Training Institute na kuhitimu masomo yake mwaka 1984. Amefanya kazi nyingi katika ujenzi wa taifa la Tanzania.
Nimekuwa mbunge na nimewahi kuwa diwani katika halmashauri manispaa ya Kinondoni, lakini kabla ya kuwa mwanasiasa nilikuwa mfanyakazi katika mashirika ya umma. Nimewahi kufanya kazi shirika la Chama cha Mapinduzi la uchumi kwa jina la kifupi chake SUKITA, lakini pia nimewahi kuwa miongoni mwa waanzilishi wa Radio Uhuru ambayo sasa hivi ina zaidi ya miaka 10.
Msikilizaji angependa kufahamu ni mambo gani umewahi kuyafanya katika ujenzi wa taifa kabla ya kuingia katika shughuli za kisiasa.
Nimewahi kuwa mwanachama hai na kushika nafasi mbalimbali katika chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA. Nimewahi kuwa mhariri wa gazeti la Sauti ya City la TAMWA. Nimewahi kuwa afisa, wanaita afisa program officer, afisa mipango katika NGO moja inaitwa Society for International Development. Lakini pia nimewahi kufanya kazi za muda kama kazi za kujitolea, lakini za muda kama consultant, mshauri na Care International kwenye kitengo cha VHSP.
Umesema umewahi kufanya kazi nyingi katika programu ya Ishi Campaign ukiwa kama mratibu, wakati huku ukiwa hakuna elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya ukimwi. Unaweza kutueleza ni kitu gani unajivunia kuwa ulifanikiwa kupitia kampeni hiyo ambayo ilikuwa maarufu katika miaka 1990 na kuendelea hadi miaka 2000?
Mimi ninachoweza kusema najivunia kwamba ile kampeni iliweza kufanikiwa kuwa ya Tanzania nzima. Lakini kikubwa ninachosema ni kwamba serikali na yenyewe ilikubali na ilikuwa inatoa michango yake katika kuhakikisha kampeni ile inafanikiwa. Na matokeo yake ni kwamba hata vijana wenyewe walikuwa tayari mabalozi, wale waliozaliwa na wazazi ambao walikuwa na virusi, wao walitusaidia kupita kusema, kuelezea madhara ya ukimwi, lakini pia ile mtu tu kukubali kwamba mimi nimeathirika na ukimwi. Kwa hiyo mimi nasema ninachojivunia ni kwamba ile kampeni ilifanikiwa kwa 100% na tuliweza kufika hata ambako maeneo yalikuwa ni magumu kufikika, tulifika na tulikuta tayari ujumbe wa Ishi umeshafika pale. Kwa hiyo ninachojivunia mimi ni kwamba kuwa miongoni walioandaa na kudesign ile program na kampeni ya Ishi na kupata hilo jina la Ishi. Kwa hiyo kwangu mimi hilo ni faraja.
Mheshimiwa, tukitoka huko sasa, hebu tuelekee katika masuala ya kisiasa ambayo mpaka sasa unaendelea nayo. Msikilizaji angependa kufahamu ni kitu gani kilikusukuma kuingia rasmi kwenye masuala ya kisiasa.
Kilichonivutia kwenda kuwa mwanasiasa ni kwamba nilikuwa najiona nina uwezo wa kufanya kazi za kijamii. Kwa hiyo bora niingie kwenye siasa, niwe mwakilishi. Maanake ukiwa bungeni wewe tayari ni mwakilishi wa wananchi, kama ulivyokuwa wewe mtangazaji ni mwakilishi wa wasikilizaji ambao ni wananchi. Kwa hiyo mimi nilivutiwa na wengi, nilivutiwa na wanasiasa waliomaliza muda wao, wengine wako mbele za haki. Kwa hiyo wao kutokana na juhudi zao na mambo walioyafanya na taifa lilipofikia, nikaona na mimi ninaweza nikatoa mchango wangu.
Kwa sasa umekuwa mbunge kwa vipindi vitatu mfululizo. Unadhani umefikia malengo yako katika kuwatumikia wananchi?
Malengo nimefikia na nitaendelea kuyafikia.
Najua bila shaka utakuwa umefanya mengi katika ujenzi wa taifa la Tanzania katika jimbo lako na taifa kwa ujumla. Msikilizaji angependa kufahamu japo machache ambayo unajivunia na kwamba huwezi kuyasahau.
Lakini kabla sijawa mwanasiasa, katika eneo la Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Hananasif, tulishirikiana na kina mama katika miaka ya 90. Watu walikuwa wanachimba mashimo barabarani.
Ni kuweka taka. Mimi kwa kushirikiana na kina mama tulianzisha kikundi, ni miongoni mwa vikundi vya mwanzo kabisa vya kufagia na kutoa taka mitaani na majumbani. Lakini pia ninajivunia katika kuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kushiriki pamoja na asasi kama TAMWA kuweza kupeleka sheria bungeni na sheria mbalimbali zikabadilishwa.
Msikilizaji, huyu ni Mheshimiwa Zainab Matitu Vullu, mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani, ambaye leo tumemwangazia katika makala ya Wajenzi wa Taifa.
Tanzania ndiyo nchi yangu.
Mpaka hapo ndio nafikia mwisho wa kipindi hiki kwa leo. Ungana nami tena kesho katika kipindi kingine cha Wajenzi wa Taifa. Kwa maoni na ushauri wako kuhusiana na kipindi hiki, tafadhali wasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Wajenzi wa Taifa. Naitwa Filipo Dodi Bugobora na kutakia usiku mwema.
Tanzania ni kama nyumba, wote tuna haki ya kuijenga, so siache mlango wazi ili mgeni abishe hodi.